Wanangu, mkae mkikumbuka kwamba wema unaoigizika, lakini utu hauigiziki hata siku moja. Kwa sababu watu wengi wanaowafanyia watu wengine wema ni kwa sababu wana maslahi nao. Nadhani kuna wengi washapitia situation kama hizi, yani mtu anakufanyia kitu akijua kuwa bado kwako atapata kitu ama atanufaika na kitu. Kwa hiyo usitatizike ukachanganya kufananisha utu na wema. Ati mtu kama amekufanyia wema, kwa nini mtu ana utu? Utu uko tofauti sana na wema. Utu hauigiziki kabisa, kwa sababu utu unatoka katika nafsi ya mtu. Ila wema ni kuwa unapangwa katika ubongo wa mtu. Mtu anapanga wema wake, ni ufanye vipi, huyu nimfanyie wema ama nisimfanyie. Utu hauchagui. Utu hauchagui. Kuna mtu atakuja atakuwa, mtu ana pesa yake kuja niomba, lakini mtu mwenye utu hata wataangalia huyu mtu ana pesa zake ama nini, huyu mtu ana tatizo anahitaji msaada wangu, mimi namsaidia. Lakini mwenye kuact wema wake, mtu si ana pesa zake, mbona amekuja kuomba? Kwa sababu wema wake wenyewe ni wa kuact. Anafanya kwa maslahi. Ngoja nimfanyie, nikimfanyia hivi na hivi, hapa najua. Na viko na nyinyi wengi, nyinyi mnaoniangalia wengi, nyinyi mna act wema wenu. Wema wenu mna act, mna utu hamuwezi. Na ndio maana wengi mtapita hata bila kulike, kwa sababu mna act wema wenu.